Hayo yamebainika baada ya kutaka kujiridhisha na kukagua ujenzi huo na kukuta umaliziaji wa bweni hilo lipo chini ya kiwango. Na hapa mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego anatoa maelekezo kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Iramba.
Kwanza viongozi sisi wa ngazi zote tunapopata msaada, iwe ni wa fedha, uwe ni wa vifaa, lazima na sisi tusimamie msaada huo kuhakikisha kwamba kile tunacholetewa kinaendana kwa standardi zetu ambazo tunazo sasa. Tuwaongoze wawekezaji hawa, tuwaambie sisi kwa standardi zetu tunajenga hivi. Naamini hata hii ramani mlimpa nyinyi, uongo kweli? Umenielewa? Lakini mlishindwa kumuongoza vema, kusimamia mpaka mwisho, vikafanyika vitu ambavyo havifurahishi humu ndani. Bweni hili ni zuri kweli kweli, linawachukua wasichana wetu zaidi ya 80, lakini ukiangalia umaliziaji umefanyika wa hovyo sana. Kwa hiyo kwa sababu najua hawa ni watu wema na kakaangu amekuja hapa, naomba ufikishe salamu kwa mkurugenzi, ukamwambie mkuu pale ameenda, lakini amesema yeye hazindui. Nikizindua mimi nabariki hii kazi iliyoharibika humu ndani. Kwa hiyo lazima mkae we na mkurugenzi wetu wa hapa, muone namna gani mtafanya maboresho. Mimi nitakuja kuzindua kabla shule hazijafunguliwa. Lazima mrekebishe humu ndani. Sasa mbali nimekuja, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwenye maendeleo ni mkali sana, kwenye shughuli za kazi ni mkali kweli kweli. Nimekabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi, nataka niipeleke kama ilivyoandikwa kwenye kile kitabu chenye zaidi ya kurasa 300. Kwa hiyo nataka kila mtu atimize wajibu wake. Mambo ya hovyo mimi huwa sitaki.
Awali mkuu wa wilaya Iramba Suleiman Mwenda anaeleza jinsi walivyokuwa wakiwapoteza wanafunzi kwa kukatisha masomo kutokana na umbali wa kufuata elimu.
Sekondari tunayoiona ndio sekondari ambayo inabeba wanafunzi kutoka vijiji hivyo vyote vinne. Nimekwambia ni kata kubwa, ina watu wengi na vijiji vyake viko mbali. Kama mkuu wa mkoa, kutoka hapa kwenda mpaka kijiji cha mwisho kule Ujungu mwisho kule zaidi ya 20, hata karibu takriban kilomita 20. Sasa imagine mtoto anasoma shule ya msingi Ujungu, amefaulu kule kuja sekondari, atembea asubuhi kilomita 20 kuja sekondari hapa kusoma, jioni atembee tena kilomita 20 kurudi Ujungu. Mmeweza ukaona hali ya watoto hao inakuwaje.
Bweni hilo ambalo fedha za ujenzi shilingi milioni 180 zimetolewa na kampuni ya ununuzi wa pamba by Sustain mkoani hapa linatakiwa kukamilika marekebisho kabla ya shule hazijafunguliwa Julai mwaka huu. Ripoti kutoka katika halmashauri hii ya wilaya ya Iramba mkoani Singida, ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.